Vodacom, kazi ni kwa.
Usiku wa Februari 11, 2016, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba alifunga safari ya ghafla kuelekea katika machinjio ya Ukonga Mazizi, Dar es Salaam. Safari hii ikiwa ni kupambana na kuwakamata wanaohujumu kodi pamoja na mapato ya serikali. Matokeo ya safari hii yakawa ni kukamata ng'ombe 200 wakiwa wameingizwa kwenye machinjio bila vibali halali. Mwisho Waziri Nchemba akaamua kuwasimamisha kazi kuanzia mkuu wa mnada wa Pugu, watumishi wote waliotajwa kwenye ubadhirifu huo, pamoja na kuamuru watumishi hao wote wakamatwe na wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo.
Kwa jana tarehe 10 ng'ombe walikuwa 391, lakini wenye permit walikuwa 220, tofauti ya 171. Tarehe 9 walikuwa 401, lakini wenye permit walikuwa 240, tofauti ya 161. Tarehe 8 walikuwa 326, wenye permit 250. Kwa hiyo ukiangalia kwa siku tatu ng'ombe walioingia bila vibali hapa ni 408, na ushuru wake kule unalipwa 5,000. Kwa hiyo kwa siku tatu tumepoteza ushuru wa 2,040,000. Kiacha waleo ambao hizi hazijaingia mwisho. Kwa hiyo tumeona kwamba hilo ndo gari unaliona hapo, na kibali chake ndio hicho.
Ng'ombe waliovugu hawakubaki, ng'ombe wengine
Wamebaki.
Umesikia? Si mimi. Bado mchezo unaendelea. Ina maana leo watu wanalalamika hawawezi kuchinja ng'ombe kwa sababu huku operation imeingia, wakabidi wapigiane simu. Hata ile karatasi iliyokuja hii ni kweli ndo mchezo unayofanyika. Ng'ombe zinazokuja hapa au karatasi zinazokuja kama hizi ng'ombe 20 hapa machinjio ya Ukonga, wanapokusanya hela na vibali wanapotoa, wanapeleka hela serikalini, inakuwa wanalipa ya elfu ng'ombe 20 tu, hizi zingine 53 wanakula wenyewe.
Basi tuende kwa ufupi, lakini mheshimiwa, ni hivi. Mimi nadhani hawa ukitaka kuwasikiliza moja moja kuna mambo mengi sana. Malalamiko ni moja. Kwa mfano hili limeonekana. Mimi nimepiga simu na mara mbili na ningeshauri kama kuna mechanism. Walichofanya kule Pugu, ng'ombe alikuwa amepakiwa. Baada ya kuona kwamba kuna taarifa imetolewa kwamba kuna ng'ombe wamezuiliwa hapa kuhakikiwa, wakawaambia ng'ombe ameenda kuchanganywa kana kwamba wanapumzika ili wasije huko. Kwa ninachosema mzee ni sasa mimi nishapiga simu na nimekuambia kwamba hiki kitu kinafanyika pale. Lakini sasa hawa watu ni watumishi wa serikali. Ule mnada kuna mtu ambaye yupo kwenye wizara yako. Kuna mtumishi mkuu wa mnada ni mtumishi wa serikali. Sasa kama mambo yanaweza kufanyika inasunga. Hii jambo la pili, hao watu Mkurugenzi amezungumza kwamba kuna upotevu wa fedha. Sasa kama kwa siku tatu zimepotea shilingi milioni 2, na juzi nilikwambia ile Pugu yenyewe ng'ombe wale hawana maji, hakuna rambo, hakuna josho, hakuna uzio. Kwa fedha kama hizi zingeweza kusaidia. Hapa tulipo kwenye hii machinjio, maji ambayo yanasafisha nyama hapa yanaingia mtaani huko. Hakuna sehemu maalum ya kukusanya hizo taka. Kwa wananchi wanalalamika kwa sababu ya huduma za kijamii ambazo zinakosekana. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa sababu Mheshimiwa Waziri umefika na nilikwambia mimi kabla ya kuja Dodoma nilikutana na wananchi hawa wakatoa malalamiko yao na wakera. Mkurugenzi anafahamu, nimeshazungumza. Kwa hiyo tunatarajia kwa kweli baada ya kuwasikiliza ni muhimu kuyafanyia kazi. Na bahati mbaya hili ni jambo ambalo ni eneo ambalo ni kwa maana kwamba nyama zinachinjwa hapa. Sasa hata kama hivi mvua imenyesha,
Kwa Dar es Salaam hamna ng'ombe wanayochinjwa wengi kama hapa.
unaona? Kwa hata kubaliani basi.
Kwa Dar es Salaam kwanza tuseme Tanzania nzima.
Kwa hiyo tukiweza control hapa kwenyewe wanasema kwa siku wanachinja ng'ombe zaidi ya 400. Lakini kwa siku za kiburi na nini sio?
700.
Lakini kwa taarifa kwanza kwa labda ni 700. Kwanza haya mambo yamesikia, lakini tutafanya utaratibu wa kitaalamu wala kuhakiki na kuchukua hatua za haraka ili mambo ya ng'ombe zinachinjwa na watu wanakula mazingira machafu. Nadhani hayo.
Swali liko hivi. Pana mtu kaandika kibali, pana dereva wa gari, pana mtu anayehusika na mifugo hii. Kwa mfano ng'ombe angedondoka njiani, kuna mtu ambaye alikuwa anahusika na hii mifugo. Kweli si kweli?
Kweli.
Ngoma.
Yule ambaye alikuja na hii mifugo na ana kibali, huyo mtu ni nani? Najua kuna waandishi, kuna watumishi wa serikali walioandika kibali, kuna wamnada waliotoa wanaosimamia mifugo ikatoka, kuna dereva wa gari, pana aliyekuwa anakuja na kibali na aliyekuwa anakuja anaongoza mifugo hii.
Ni wapo utumishi.
Nataka aliyekuwa na kibali na mifugo hii ni nani?
Hebu ngoja kuelekeze huko.
Nimwachie katibu labda.
Kuna kundi la vijana, kuna vijana ambao kama wako kama wanne hivi na wenzao ambao Huwa wao tunawapatia pesa hapo wanakata ushuru kule, ndio wanakuja na hizi ng'ombe. Kwa hiyo wale vijana ambao wanafanya hiyo kazi walikuwa ni kama vijana wetu sisi wenyewe, lakini baadaye waliwachukua hawa nani viongozi wa mnada wale wameshirikiana wale vijana. Kwa hiyo wanachofanya wao, zile ng'ombe kwa mfano wameshaenda na ng'ombe 70, ng'ombe 50, wanasafirisha zile ng'ombe afu baadaye wanakata leseni ambayo tunakubaliana kwa sasa pame tutawapa ng'ombe mfano ng'ombe 100, kila ng'ombe 100 tunatoa pame za ng'ombe 30. Kwa hiyo hao vijana ambao wanazungumza ni madewaka pale tu nani mnadani ambao ndio huwa tunawapa hela sisi wenyewe, wanaenda kukatia ushuru.
Mheshimiwa, mimi nikujibu swali halijajibiwa. Mimi nataka nikujibu.
Hebu naomba.
Hawa ng'ombe ni hawa wote unaoona wamenunua kila mmoja ng'ombe mmoja mmoja. Kuna vijana ambao wao ni madalali. Hao madalali walipatikana kutokana na Pugu, wale viongozi wa Pugu wao ndio wakawapata hao madalali. Sasa sisi tunaponunua ng'ombe tunabidi tumpe dalali.
Kwanza mkurugenzi, nakupongeza sana.
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru.
Mkurugenzi, unaendana na kasi ya hapa kazi tu, na nakupongeza sana kwamba umeweza kufuatilia
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru.
Jamani, nyamazeni basi.
maelekezo tuliyoyatoa na nakupongeza sana.
Sawa sawa, nashukuru. Nakushukuru mheshimiwa.
Umetimiza wajibu vizuri.
Nakushukuru.
Mheshimiwa mbunge, nakupongeza sana. Umefanya kazi vizuri kwamba na mpaka sasa badala ya kula good time umekuja kutusaidia watu wa serikali haya mambo ambayo tulitakiwa tufanye, kwamba mheshimiwa mbunge uko hapa lakini msimamizi mkuu wa minada amelala. Eh? Kwa hiyo nakupongeza sana mama yetu, nakupongeza, umetutunzia takwimu. Umetutunzia takwimu vizuri. Sasa nadhani hapa tuna vyombo vya dola. Nilitoa maelekezo siku ile. Nilitoa maelekezo siku ile kwamba watu lazima wawe makini na takwimu na lazima wajiridhishe mifugo inayotoka mnadani na mifugo inayochinjwa. Sasa kuanzia tangia nimetoa takwimu, wale waliopitisha vibali pungufu wa siku nne hizi tayari tunao, siku hizi nne tayari tunao.
Ndio.
Kuanzia hawa ambao wametoa leo, wameandika kibali cha ng'ombe 20, lakini kwenye gari kuna ng'ombe zaidi ya 70.
Ziko 73.
Ziko 73. Wale waliotoa kibali hiki, vyombo vya dola wakamateni usiku huu huu, wekeni ndani na muwafungulie mashtaka ya kusababisha serikali kukosa mapato. Kwa hiyo hawa waliotoa kibali jana, waliotoa kibali siku kabla ya jana, waliotoa kibali siku kabla ya juzi, kwenye orodha hii ambayo tunayo, fuatilia mkurugenzi wa Wanisha, wape vyombo vya dola haya ambayo tayari umeshajua. Vyombo vya dola kuanzia leo leo wasakeni wote, wekeni ndani, na wakishatoka kule watakakomaliza kesi yao, watakapopata mkono wa sheria utakavyoamua, ndio huko atakao ameshaondoka kule wizarani. Kazi ya kuweza kuhesabu namba imewashinda, kwa hiyo watatafuta kazi nyingine. Lakini lingine, tangia nimetoa agizo lile, vyombo vya dola baada ya kubainisha takwimu hizo ambazo tumezitoa, wakamateni wote wale ambao wametoa vibali pungufu na idadi ya mifugo iliyokuja hapa. Kamateni wote, pelekeni katika vyombo vya dola, sheria ikachukue mkondo wake.
Na waliozuia.
Hatuwezi tukawa tunatoa maelekezo yale yale halafu na watu wanafanya kitu kingine tena kwa makusudi. Kwa vyombo vya dola, mkitoka hapa jioni hii, wale waliotoa vibali hivi nisikie wameshafikishwa, wameshatiwa nguvuni na wafikishwa katika hatua za kisheria. Na wale wanaosimamia zoezi hili, mkuu wa mnada wa Pugu pamoja na anayesimamia minada, Jumatatu aripoti kwa katibu mkuu akapewe barua ya kufanya kazi nyingine. Kazi ya kusimamia minada imemshinda, tutatafuta watu wengine wa kusimamia zoezi.
Anayepokea ng'ombe hapa
Nilielekeza kila eneo tulipo na minada, nilielekeza pawepo maafisa wanaooanisha takwimu za kutoka mnadani Pamoja na risiti za malipo. Nilielekeza malipo yale, ukaguzi ule ufanyikie kwenye kila eneo wanakochinjiwa wanyama wale. Hawakufanya hilo. Mkurugenzi, umefanya vizuri, umeligundua hilo. Kwa wale ambao tulioelekeza wameshindwa kutimiza wajibu ule, Jumatatu wafike kwa katibu mkuu wa wizara, wachukue barua zao za kushindwa kazi, wakatafute kazi nyingine ya kufanya, sio hii ya kusimamia majukumu haya niliyoyaelekeza. Na hawa watu ambao wamekuwa wakisimamia upande wa vibali na hawa watu ambao wamekuwa wakisimamia upande wa kupokea, kuanzia kesho safu nzima ile itafute kazi nyingine. Tunaweka watu wapya ambao wataweza kusimamia majukumu haya ambayo tumekuwa tukiyaelekeza, kwa sababu.